Mama, hakuna jirani anayekuroga hata mmoja, wala hauna jirani mbaya. Majirani zako wote nimewaangalia, mbona ni watu wazuri tu, hawana tatizo. Ila tatizo ni moja, nimeona sauti ya kichanga, nimesikia pia sauti hiyo, nimekiona kichanga ambacho hata sura yake siitambui vizuri. Kichanga hicho kinalalamika. Hicho kichanga ndo kenye tatizo. Sijajua mimi kichanga hicho ni kitu gani, lakini naona kiumbe ambaye ni mdogo sana, kiumbe ambaye hata hajajulikana jinsia yake ni ipi, lakini analia, anaomba jinsia, anaomba mpe jinsia yake, anaomba mtimizie ndoto zake, anaomba karibia kila kitu kilichokuwa kinahitajika kwa binadamu.
Kwa hiyo mganga unanisaidiaje? Mganga, unanisaidiaje? Nipo tayari kutoa chochote kile. Nisaidie. Hatuwezi kulala kwa amani mganga.
Njia ya kukusaidia ninayo, tena ni njia rahisi sana. Ukinipa pesa, kila kitu kitaisha. Huyu kiumbe ni mdogo sana, maana anasukumwa na mizimu ya babu yake. Mizimu ya babu yake kiza mama yake ndio inayomsukuma. Halafu ni kwamba huyo kichanga, kiumbe aliyekuwa amemzaa huyo kichanga, mama aliyekuwa amembeba huyo kichanga, hatopata mtoto, atakuwa mgumba milele na atapata matatizo ya uzazi sana huko mbeleni. Atakuwa mtu mwenye kusumbuliwa na tumbo mara kwa mara, hatokaa kwa amani na hakuna dawa ya kumtibu, isipokuwa nitakutengenezea tu maarifa ya kuzuia tatizo hili la kuwa mnapata mauzauza kwenye nyumba yenu. Ni hivyo, ni hivyo.
Katunzi, mbona sikuelewi? Mbona unaonekana kama ulikuwa unaishi sehemu? Nguo umebadilisha, muonekano wako umebadilika. Nimekuja hapa studio sijakukuta, na kupigia simu zangu haupokei. Hadi nimeamua kumwambia rafiki yako akupigie, uko umepokea. Katunzi, mbona mimi sielewi elewi? Naomba uniambie. Niambie kuna nini kinachoendelea?
Nadhani Juliet, umeniita ghafla na nimekuja sawa, nilikuwa najua kwamba naitwa na rafiki yangu. Haikuwa rasmi kuja kuonana na wewe. Ni vyema basi Juliet ungeniambia kwamba una shida gani. Sasa ukianza kuniuliza hayo maswali kwamba inaonekana kama nilikuwa naishi kwingine, nimebadilisha nguo, muonekano wangu uko tofauti. Sasa hii inasaidia nini? Mimi nadhani cha msingi ungeniambia kwamba kuna moja, mbili, tatu, una shida fulani. Sasa hayo maswali mimi nitajibuje sasa? Juliet, nitakujibuje sasa hayo maswali? Au unataka ulete complication tu hapa eh?
Complication una maana gani? Ona, kwanza unaonekana kabisa umetoka kufanya scrub. Muonekano wako upo tofauti, umebadilisha nguo. Ulivyotoka kwangu sio kama ulivyo sasa hivi. Yaani Katunzi umebadilika. Unaonekana kabisa ulikuwa kwa mtu. Nataka unijibu. Katunzi, sitaki unijibu majibu mimi ya mkato. Nahitaji unipe majibu Katunzi. Ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa nani? Hizo siku zote hizo kwa nini ulikuwa hupokei simu zangu? Ulikuwa hupatikani? Katunzi, na hata kama una namba mpya, mimi sina haki ya kupata hiyo namba mpya. Nakuuliza Katunzi, nahitaji unijibu, sihitaji utani hapa. Na sijaja hapa kwa ajili ya kutania. Nahitaji Katunzi unijibu. Kwa nini umekuwa hivi? Hizo nguo umebadilisha wapi? Na hizo siku zote ulikuwa unakaa kwa nani? Katunzi, nahitaji majibu, sihitaji utani hapa.
Sasa naona kama unataka kuchupa mipaka eh? Unataka kuchupa mipaka. Mimi sio kunifokea hivyo. Uwezo ukanifokea hivyo, mimi sio mwanao. Hata kama mimi ni mchumba wako, ni mpenzi wako, hauna mamlaka ya kunifokea hivyo. Kwa hiyo inaonekana sasa kwamba wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke, si ndio? Aha, nishatambua. Kwa hiyo kosa langu ni kuja kukusikiliza, si ndio? Au unataka nikupe suspension? Unataka nikupe suspension? Sasa nitakupa suspension ya mwezi mzima usionane na mimi, wala tusiongee chochote kile. Usipokubali kubadilisha kauli zako na kuzilainisha kana kwamba unaongea na mwanaume, kama sintokuja nikakusikiliza kwa chochote.
Tena nakuomba na nakupa onyo kabisa. Unapoongea na mimi, jaribu kulegeza sauti yako. Usiwe kana kwamba unaongea na mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima, ni mtu na heshima zangu eh. Tena naomba hiyo kauli ufute kabisa. Futa hiyo kauli. Unanifokea fokea tu na lament the way you want. No, I'm an adult. Mi sio child. Mi sio mtoto mdogo eh. Yaani mtu umekuja kwa heshima kumsikiliza mtu anaongea nini, afu anaanza kulopoka tu, analopoka tu. Sasa utajutia hii nafasi ya kukutana mimi tena. Sidhani kama utaniona hivi karibuni eh. Nimekupa chance ya kuface na mimi, alafu unaanza kuleta habari zako nyepesi nyepesi. No, sasa utajifunza eh. Mshenze kabisa Juliet. Nadhani haujui thamani ya wanaume. Utakuja kuitambua utakapona niko mbali sasa. Mpuuzi kabisa. Ana, nisikize. Yafaa uchague jambo moja kati ya hizi mambo mbili. Uchague moja uondoke kama ulivyozaliwa bila kuwa na chochote, au uchague niweze kukupea kiasi cha milioni 30 ili uweze kuanzisha maisha yako. Wewe ndo utajua, either uende ukanunue nyumba uanzishe na biashara, au uende ukazicheze pesa ziishe, au uende ukahonge bwana zako huko pesa zote ziishe. Utachagua moja na kupa pesa ambayo utakuwa na uhuru nayo, utakuwa unafanya vile unataka wewe, lakini sio kwa kuishi na wewe. Na hii ofa naitoa after one month. Nahitaji kuishi na bibi mwingine kwa nyumba, na kwa taarifa yako nishamaliza prosesi za kutoa mahali. Kwa sasa tunajiandaa tufunge ndoa, tufanye sherehe kubwa sana, mji wote ujue kwamba nimeoa. Baada ya hapo naenda Nairobi. Sidhani kama tutaishi hapa.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Kumbuka mwenzako bado nakupenda. Mume wangu, mwanamke anahitaji kuliwazwa, mwanamke anahitaji kubembelezwa. Sasa unavyonifanyia kitendo cha ukatili hivyo, mume wangu, unanionea, unanionea mume wangu. Sasa ukiniacha mimi nikaishi na nani? Nakupenda wewe kipenzi changu, wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Hata ukinipa hizo pesa, mimi nitazipeleka wapi? Mimi sikukupendea pesa, nilikupenda wewe kama wewe. Sasa kwa nini leo unataka uniache eti unipe pesa? Hizo pesa mimi nitazipeleka wapi lakini? Kwa nini lakini unanifanyia hivi mimi? Mume wangu, mume wangu, nakuomba sana usiniache.
Aha, kwa hivyo hukunipendea pesa zangu, na pesa zangu huzihitaji. Vipi ulimwacha Katunzi kwa selo? Vipi ulimwacha Katunzi jela? Wakumbuka yale maneno uliomwambia Katunzi jela eh? Ulimwambia kwamba kweli ako na mwonekano mzuri kuliko mimi, lakini vile hana pesa akakosa sifa kuwa na wewe. Sasa leo mimi wanilaghai eti kwamba hukunipendea pesa zangu. Hivi bila pesa ungenijua wewe? Bila pesa ungekuwa na mimi? Ulikuwa na mimi vile ulikuwa unavaa unachotaka, unakula unachotaka, unaishi kistaa kwa sababu ya pesa zangu. Wacha kuniigizia. Mimi siko mjinga kama vile unavyowaza wewe. Nishatoka usingizini. Kwa sasa kushapambazuka. Kama bado umelala ni wewe, lakini wenzako tushaamka na shuka tushazitupa kule.
Mwanangu Jessica, sasa mchumba wako kashakamilisha karibia kila kitu, kila kitu kashakamilisha. Ameshaongea na baba yako, wameongea mambo mengi sana, kashakuja kama familia, tumeshamuona, tumeridhia, kila kitu mwanangu kimeshakamilika. Sasa huu wakati huwa ni mbaya sana kwa upande wa mwanamke. Unaona wale watu walikuwa wanakuona haufai, sijui wanakuona kama sio mwanamke. Sasa hivi wataanza kujifanya wanakupenda, watataka ukaribu na wewe. Shida yao sio kwamba wanataka labda wakuoe, hapana, wanataka wakuharibie nafasi ulioipata. Kwa hiyo mwanangu, usishawishike na shetani yupo karibu yako sasa, kwa sababu anajua kufanya kitu kizuri. Inabidi mwanangu ujiepushe na hivyo vitu, usije ukaharibu mahali tayari kashatoa mchumba wako. Umeelewa? Lakini binti, Asante sana mama kwa kunijali. Ni kweli unavyosema, hizi ni nyakati ngumu, hata mimi nimeshaanza kuona. Yaani mama, siku hizi simu yangu inapigiwa kila dakika, muda wote, meseji, yani wananipigia hata ambao walikuwa hawanisemeshi, lakini sasa wanajifanya kuwa karibu na mimi. Ni kweli kabisa, nimeamini mama unayoyasema. Hata mi mama nimechukua tahadhari 100%. Unajua nilifanya nini? Nilienda kusajili laini mpya, nikaitoa ile laini. Sitaki usumbufu, sitaki kabisa ujinga kwenye ndoa yangu. Hata kungwi mama amenishauri vitu vingi sana vizuri, na atakuwa ni rafiki yangu, maana naona ni msaada mkubwa sana kwenye ndoa yangu. Mamangu, ni kuahidi tu, siwezi kuharibu, siwezi, kwani hata mimi nampenda sana mchumba wangu. Halafu pia mwanangu, mwanamke jasiri huwa hagombana hawala mwanaume. Mwanamke jasiri huwa anapambania ndoa yake, kuhakikisha ndoa yake inakaa salama. Hadi mwanaume anashangaa, huyu yukoje? Ana moyo gani? Yaani hadi yeye anaanza kujiuliza maswali. Kwa hiyo mwanangu, inatakiwa yazingatie tunakuhusia sisi wazazi wako, na mengine mwanangu, utaona huko huko mbele za safari. Naye mwanangu utakuwa ni mwalimu. Kwa hiyo usijali binti yangu, kila kitu kitaenda sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata wewe inatakiwa uwe mvumilivu sana kwenye ndoa yako. Ndoa sio lele mama mwanangu, ndoa ni kitu kigumu sana, lakini ukitaka kiwe kirahisi kinakuwa, ukitaka kiwe kigumu kinakuwa hivyo hivyo kigumu. Kwa mwanangu, zingatia hayo. Asante sana mama, nakupenda sana mamangu. Hakika umekuwa rafiki mkubwa sana kwangu. Mama, nakuahidi nitasimama kama unavyonishauri.
Ila kwa kweli hata kama ni mikosi sio hivi, hata kama ni kulala na bundi kweli ndio hivi kweli eh? Yaani jamani, mtu umeshatoka kabisa nje, umetoka nje, umeshabadilishiwa na nguo Unashangaa anakuja mjinga mmoja eti anakurudisha tena. Anakuja mjinga mmoja tu ambaye ameshindwa kuweka sahihi tu. Hivi ndio mwanasheria mpumbavu ameshindwaje kuweka sahihi tu mimi nikatoka? Hata kama ni migogoro ingekuja kujitokeza huko, mimi nishatoka humu ndani. Sasa ndio maisha gani haya jamani? Angalia, sio ni baba, simuoni mama, simuoni kaka wala mdogo wangu. Lakini amejitokeza mtu mmoja ambaye ni rafiki wa damu kabisa, ndugu yangu wa damu, kuja kunisaidia. Yanaanza kutokea manyoka nyoka. Mungu. Ila huyu mtu anacheza na maisha yangu. Huyu mtu anacheza na maisha yangu, siku nikimjua, wallahi nitamuua. Nitamuua mimi. Siwezi kukubali uninyanyase kiasi hiki. Hata kama umeniroga, Mbona mimi nilikuachia maisha yako tukaenda? Ila mimi najua kuna kitu hapa. Kama sio huyu mchawi Karaba, huyu aliniachia mikosi yake na laana huyu. Nasema labda tusije tukakutana tu. Najua ni wewe unanichawia. Kila naloligusa halifanikiwi. Ipo siku. Nasema ipo siku. Bora nimekuona wewe. Wewe kidogo huwa unakauelewa fulani ka ndani. Unakaa taaluma fulani ka kumwelewesha mtu akaelewa. Na unakaa taaluma ka kumsoma mtu ukamwelewa jinsi alivyo. Sasa hii iko hivi. Mimi bana, baada ya kuwa nimewekwa ndani kwa misukosuko ya hapo hospitali, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye ni ndugu yangu kabisa, Juma. Sasa nikanahitaji nimtoe. Kila kitu kikaa kimefanyika. Ikabakia tu swala la kuweka sahihi mwanasheria wetu. Lakini mwanasheria anasema kwamba hadi aonane na Kazola ndio aweke sahihi, na amenichanganya kweli, ila basi tu. Na mimi nilihitaji nionane na Kazola nimwambie amruhusu mwanasheria akaweke sahihi ili amtoe rafiki yangu Juma kule ndani. Lakini naambiwa eti kwamba siwezi kuonana na Kazola. Sasa nisionane naye Kazola kwa sababu gani sasa? Mimi ni mwanangu au ni nini kinachowekewa mipaka mimi na hawa watu? Hebu nisaidie ndugu yangu bana.
We mzee wewe, unaweza ukasababisha mtu akakujibu vibaya, hali ya kuwa alikuwa na lengo la kukujibu vibaya.
Natamani nikuambie, lakini nakuheshimu kulingana na umri wako. Yaani wewe mzee, mimi nikikuangalia naona umekuwa kabisa na umri wako ni mkubwa, lakini nikikutafakari nikakuangalia naona kana kwamba zilizokuwa ni nywele na uso wako kuchuma kunde na mashavu yako kuning'inia basi, lakini ubongo wako unaonekana ni wa mtoto mdogo kabisa. Yaani wewe mwenyewe unajua kwamba hali iliyoko hapo hospitali kila mmoja ana huzuni. Kazola ana huzuni, sisi tuna huzuni. Unaanza kuingiza jambo la Juma hapa. Hivi wewe akili zako zikoje? Mbona wewe hauvumiliki sasa? Yaani hata mimi nilikuwa na kuheshimu, lakini nakuchukulia ovyo tu, nakuchukulia kawaida kwasa. Yaani hali ya Sofia ni ya kwanza kuibeza kiasi hicho kweli wewe mzee? Kuna wakati na kuangalia na kutafakari jinsi ulivyo. Ukiitwa kwenye vikao vya wazee unda kama mzee, lakini ukisimama kuongea unaongea mambo ya kitoto. Angalia maskini. Halafu ngoja nikwambie tu, mimi usije ukaniwakia, mimi usije ukanipandishia. Nikupe siri moja kwamba mimi nimepitia mafunzo ya kijeshi na ni mkorofi koma. Ukija kuthubutu kuleta ujinga wako nitakuburuza sasa hivi. Na nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kuniletea mambo ya kitoto hali ya kuona na watu tuko serious. Wewe unaona Sofia hali alionayo, unamwona Kazola mwanao hali alionayo, unatuona sisi sote hali tulizonazo, alafu unaanza kuleta mambo ya Juma. Hivi huyo Juma au ndo mwanao? Ndo mwanao huyo Juma?
Kumbe na wewe ni mkorofi hivi. Basi nisamee bure, nilikuwa sijui usije ukaniburuza bure kama ulivyoniahidi. Samahani bwana, wacha nikupishe hapa. Naona hapa hiki kiti ni cha moto.
Tena nipishe kabisa. Hasira za Sofia sije zikakuishia bure. Nakwambia nipishe. Hasira za Sofia zitakuishia bila kosa lolote lile. Ondoka kabisa hapa.
Haka nako sijui kamejazwa sumu na nani tu. Yaani kamejaa sumu. Utafikiri Sofia ndo mke wake. Kaone jinsi kalivyo. Na una bahati yako. Una bahati yako, akili zangu nimeziacha nyumbani. Mbona ningekulalua vizuri tu, wewe ni kijana mdogo sana. Acha tu niende, maana mshanivuruga tayari. Esther, Esther, kuna mengi ya kujifunza sana juu ya wapendanao. Hivi unajua tangu tumeanza kutoa huduma kwa wagonjwa, hatukuwahi kupata mgonjwa kama huyu. Mgonjwa huyu mmoja tu kakusanya watu wengi sana, lakini katika hisia za watu wengi sana, Sofia peke yake karibia kila mtu anamwonea huruma, kila mtu anamlilia. Hakika kwenye maisha kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Sijui Sofia ana nini. Sofia ana kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia hadi awe na mvuto kiasi hiki. Lakini pia kinachonipa huzuni zaidi ni ule upendo mzito alionao kati yake na Kazola. Wanapendana sana, wanatamani hadi wafe pamoja. Esther, kuna mengi ya kujifunza sana kwa watu hawa Esther.
Ni kweli Patrick, hata mimi nimejifunza vitu vingi sana. Yaani tumepata umati wa watu wengi sana. Cha ajabu, kila mmoja anamsema Sofia vizuri. Anasema Sofia ana moyo mzuri sana. Patrick, na sisi pia tujichunguze, tunaishije? Mahusiano yetu, kila mmoja anamheshimuje mwenzake? Je, anampenda kwa dhati au ni unafiki? Unajua katika mapenzi inatakiwa mtu awe mkweli na muwazi. Patrick, nikwambie tu kitu kingine nilichojifunza zaidi kwa Kazola, mwanamke ana thamani kubwa sana kwenye nyumba. Hakika akiondoka unabaki mwanaume hauna mwelekeo, unakuwa hauna amani wala furaha. Mwanamke ni pambo la ndani.
Dokta, niambie chochote, niko tayari kufanya, niko tayari kwa gharama zozote zile. Hakuna kitu ambacho nitashindwa kukigharamikia kwa sababu ya mke wangu. Uwezo wa fedha upo, pesa ninayo, Na hata kama utakuwa umeshindwa wewe daktari bingwa na unahisi kwamba kuna daktari mwingine bingwa zaidi kokote aliko duniani, awe India, awe China, awe wapi, hata awe Uingereza, nipo tayari kumpeleka mke wangu na niko tayari kuafodi kiasi chochote kile cha fedha kitakachohitajika. Tafadhali dokta, niambie chochote, niambie nikulipe kiasi chochote unachokihitaji ili uweze kuokoa maisha ya mwanangu na mke wangu Sofia. Oh, Kazola. Kazola, pole sana Kazola. Najua vile unavyojisikia Kazola, lakini Kazola, nataka nikwambie tu kwamba kitu hiki kinachohitajika hakiwezi kununuliwa kwa gharama yoyote ile. Hakuna mtu akuweza kukimudu gharama hii isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaweza kuafodi gharama hii. Kazola, tumepambana kadiri ya uwezo wetu. Nimepambana nikiwa daktari bingwa, nimetibu vitu mbalimbali na nimefanya mambo makubwa katika dunia hii na Tanzania hii. Lakini Kazola, kwa hili jambo limekuwa gumu na haliwezekani kabisa kwa mtu yeyote yule Kazola. Kazola, ni kwamba kuna mambo mawili tu na inabidi uchague jambo moja tu. Aidha tuokoe maisha ya mtoto au tuokoe maisha ya mama.